Asante sana rafiki. Tunazidi kuendelea mbele na mkasa mzuri wa kutuelimisha na kutupa darasa zuri wa ndugu yetu anaitwa Rogers. Na leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa. Unapata nafasi ya kukutana na mimi nahodha wako naitwa Kijumbe Brand, lakini hii ni 87.5 Kila FM. Tunapata simulizi majira haya jioni, nami nafurahi kuona wewe umekuwa balozi mzuri wa kuhamasisha wenzako wengine wote. Ikifika majira haya basi unawaambia kuna sehemu huwa tunapata simulizi nzuri na ni simulizi ambazo zinatufundisha. Tunapata mwendelezo leo wa Rogers. Jana tulikwama pale ambapo Rogers alituambia ameota ndoto ambayo imemuhusisha kaka yake. Kaka ambaye ni kaka yake kabisa wa kuzaliwa naye tumbo moja, ndiye ameota ndoto. Huyu kaka amekuja na watu wakaingia ndani na kufanyia tuseme wizi, yani kuchukua pesa kwa nguvu zile, kwa sababu siri zote kaka yake anajua. Pale ambapo alikuwa ameweka pesa pia anajua. Kwa hiyo wale watu walienda moja kwa moja sehemu ambayo Rogers kaweka pesa, na baada ya hapo basi kaka yake akasema auliwe. Hii ni ndoto. Rogers asema niliposhtuka niliogopa sana. Nilishtuka, nilikuwa na hofu, niliogopa. Unajua unaweza kuogopa kitu mpaka ukashangaa, yani unatamani hata yani utoke ukimbie humu ndani. Niliogopa sana. Nikasema kwa nini nimeota ndoto mbaya hivi? Yani tofauti hii ya kaka yangu imefikia huko. Na kwa nini ndoto nimeota na nimeikumbuka, yani inanisumbua, nimeshtuka eti. Niliogopa sana, niliogopa kweli. Lakini katika uoga huu uliotanda, mimi nilienda moja kwa moja hapa chini kufungua hizi pesa zangu nianze kuzihesabu. Unajua hii ndoto imeniogopesha. Na mimi nilipoona nimeota hivi, yani kama vile ni tukio limefanyika, niliogopa sana. Nilichukua funguo zangu nikafungua hichi kisehemu ambacho huko ndo nimechimbia pesa. Na nakumbuka masharti ama taarifa za yule rafiki yangu kule gerezani. Aliniambia nisije nika hesabu hizi pesa. Hizi pesa utatumia tu na utahesabu pale unapochukua kiasi ambacho unaenda kukitumia, lakini sio kukaa siku nzima uzihesabu ujue ni shilingi ngapi unamiliki. Yule mtu aliniambia hutoweza wala usithubutu. Sasa mimi nikasema ni kitu ambacho kinaninyima raha, siwezi kuishi maisha ambayo hayana amani. Na kutokana na ndoto niliyoota, nilitaka nijue nina shilingi ngapi, nizichukue kwa nguvu, ikiwezekana nizipeleke benki. Yani nilikuwa nimefikia hivyo. Nikafungua na mimi ndipo nikaanza kuhesabu hizi pesa. Nilipozichukua humu kuna pesa za Kitanzania, lakini pia kuna hizi dola. Dola hizi. Yes. Kwa hiyo sasa ninapozihesabu, kwa hiyo nikawa nahesabu, nikaanza kuhesabu hizi za kwetu, nikaanza kuhesabu. Lakini napozidi kuhesabu hizi pesa nilianza kuhisi kitu. Nilianza kuhisi kitu, nilianza kujisikia vibaya. Yaani unajua unaweza kuhesabu pesa alafu kuna hali fulani iliniingia. Kwanza kabisa nilianza kupoteza kumbukumbu. Yaani unajua nikashtuka, yaani nahesabu pesa, nataka nijue ziko shilingi ngapi. Kwa nini alinikataza nisihesabu hizi pesa? Nilipokuwa nahesabu hizi pesa, ghafla nilipoteza kumbukumbu. Unaweza ukasikia hichi ninachokuambia, yani nilipoteza kumbukumbu, yani kama vile nataka kupatwa uchizi. Unajua, unaelewa uchizi. Sasa ukiniambia nilipoanza mwanzo na hapa nilipofika sikumbuki. Kwa hiyo jibu likaja pale pale, sikumbuki tena nina shilingi ngapi. Yaani ni pesa ambazo huwezi kuzihesabu. Na ni mtu ambaye aliniambia usije ukahesabu hizi pesa. Nilishtuka sana. Nilipoteza kumbukumbu. Baada ya hapo ilibidi nizirudishie, nikafunga haraka haraka, sababu niliona huku na kuelekea naenda kuwa chizi. Sasa Lakini nawaza kwa nini? Kwa nini hali hii inatokea? Ni nani huyu? Yaani hizi pesa ni nini, zimetoka wapi? Nikasema siwezi kukubali. Siwezi kukubali, lazima nitarudi kule gerezani. Ingawa mtu aliniambia nisikae nikanyage, yani nisirudi huku tena, labda hata miezi 7 ipite, kwa sababu kuna jambo lipo limetokea. Jambo gani? Mimi sijui. Sijui. Mimi nikasema nitafika, potelea mbali, nitafika, kwa sababu naanza kupata mauzauza, vitu vya ajabu. Kwa nini kaka yangu nimeota ndoto ile mbaya? Na kwa nini hizi pesa nikihesabu napoteza kumbukumbu? Mimi nikasema nitaishi ya maisha ambayo hayana amani. Tajiri gani ambaye nisiye na amani sasa? Yaani nitumie tu? Hapana, mimi nilifunga safari mpaka gerezani. Na ndipo nilipofika gerezani, mtu huyu akaniambia umekuja kufanyaje? Tulizungumza nini? Nikamwambia mimi bwana nimekuja. Nikamwambia unakosea Rogers. Unafanya nini? Ni kwa nini hutaki kunisikiliza? Ni kwa nini hutaki kufuata kile ninachokuambia? Aya, umekuja huku kufanya nini? Na nilikwambia usubiri. Unajiweka kwenye matatizo. Nikamwambia ni matatizo gani? Mimi nimekuja bwana. Nikamwambia ni nini sasa unafanya? Ni nini unafanya? Nikamwambia hivi zile pesa umechukua wapi? Yaani ulitoa wapi zile pesa? Mtu huyu akaniambia, yaani mpaka leo unauliza hilo swali? Mpaka leo si nimekwambia hizo pesa tumia? Mpaka leo bado unauliza hilo swali? Nikamwambia nauliza kwa sababu sina amani nazo. Wewe pesa gani unahesabu unapoteza kumbukumbu? Mtu huyu akaniambia, kwani Rogers ulienda kuhesabu zile pesa? Si nilikwambia hutakiwi kuhesabu? Kwa nini unahesabu? Kwa nini umeenda kuhesabu? Nikamwambia sasa na mimi natumiaje pesa ambazo sijui idadi yake? Yaani nitumie tu, nitumie tu. Ndani yangu moto unawaka kwenye moyo wangu. Natamani kumwambia mtu niliyemweleza ukweli. Yawezekana ninaficha ukweli, nisiseme nishaye kumweleza mtu ukweli, lakini hichi kitu kinanitafuna. Natakiwa kumweleza. Napotaka kumweleza ukweli ananiambia Rogers, nakuomba uondoke. Naomba uondoke, utajiletea matatizo makubwa. Nikamwambia sasa tutaishi ya maisha mpaka lini? Akaniambia hata hapa ulipofika unaongea na mimi, tutatakiwa tuongee. Imefika kikomo. Utajiletea matatizo. Utajiletea matatizo makubwa. Nimeshakwambia nenda. Ndipo mimi nikaondoka. Lakini nimeondoka bado nina mashaka. Bado nina hofu ndani yangu. Ni kwa nini? Ni nini? Kwa nini nakosa amani? Kakaangu kwa nini anataka kunitendea mabaya? Na hichi kitu cha kakaangu nimeogopa kumwambia mtu huyu, kwani alishaniambia nisikae kumweleza ukweli mtu yoyote. Na hata siku ile aliponiuliza kwani kuna mtu umemwambia chochote, mimi nilikataa. Najuta, nasema aheri ningeeleza ukweli, labda ningepata msaada. Lakini mimi nilikataa. Nilikataa katu katu. Sasa ninachokutana nacho hiki kinanipa mtihani sana. Nilipotoka kwa mtu huyu, mimi nilianza maisha ya kuwa najihami. Yaani nasema sasa hapa itabidi nifanye mpango sasa. Niamue kimoja, aidha nimfanye kakaangu awe rafiki au tuzidi kuishi maisha ambayo yatanija kuniletea shida baadaye. Hii ndoto ni mbaya nimeota. Nimeota ndoto mbaya sana. Nimeota ndoto mbaya sana. Haya yanatueleza Rogers katika safari ya maisha yake ambayo tunapata darasa sana. Tunapata elimu kubwa. Rogers anasema siku zilipozidi kusogea, mimi nilitumia juhudi zangu kumtafuta kakaangu tuweze kupatana. Na nikamwambia kakaangu, nataka tukae kwa upendo. Hizi ni pesa tu. Nataka tuishi kwa amani. Kakaangu akaniambia, sijui, ni wewe tu. Wewe mwenyewe ulikuwa ni mtu ambaye hutaki ukaribu na mimi kaka yako, na kunifanya kuwa adui yako, ukasema tumekuwa na vita kwa sababu ya pesa. Watu gani wanakudanganya?
Ni nini ambacho wanakudanganya? Sijui kwa nini unadanganywa mdogo wangu. Nikamwambia kaka, ndo maana nikakutafuta, tuache hivyo vitu. Basi kaka yangu alifurahi sana, tukafurahi. Kaka yangu ni mtu mnywaji, basi tukapita sehemu, kaka yangu akanywa. Akaniambia wewe utumii? Nikamwambia hapana. Akaniambia inabidi unywe. Kunywa. Mimi nikaanza kuonja kidogo na kunywa kidogo. Kaka akaniambia ukiwa na pesa inabidi uifaidi pesa yako. Usiishi kama mtu ambaye umepata pesa kwenye masharti au kikomo cha matumizi, yani tumia pesa. Mimi nilikunywa pombe siku hiyo kidogo, kaka yangu alikunywa sana akafurahi. Ikawa ni mwanzo wa amani na furaha tena kati yangu mimi na kaka yangu. Nilitumia akili, nikasema nataka nitengeneze urafiki na kaka yangu ili hata kama anawaza mabaya basi niwe ni mtu ambaye nampa vijipesa kidogo, huenda ikawa akasahau akaahirisha baya ambalo anapanga kunitendea. Na kweli siku zilipozidi, kakangu alizidi kuwa ni mtu wangu wa karibu. Bado ana ushawishi, matumizi ni makubwa, anasema tumia pesa, tumia pesa. Watoto wake kiukweli na wahudumia pia watoto wa kakaangu. Kwa hiyo maisha yamebadilika, familia yetu maisha ni mazuri kwa sasa hivi, maisha yetu ni mazuri. Haya anatueleza kijana anaitwa Rogers. Rogers anasema siku zikazidi kusogea. Nakumbuka siku moja nikamwambia kaka, mimi natamani kufanya kitu kizuri. Kitu gani? Nikamwambia nataka niandae kama party. Akaniambia ni wazo zuri. Sasa wewe unaandaa party, wewe mwenyewe hunywi. Nikamwambia kaka nitakunywa. Akaniambia utakunywa kweli? Nikamwambia kaka ndio, nitakunywa sana siku hiyo. Nataka niandae party tufurahi pamoja watu wote, ita marafiki zako na mimi nitakuwa na marafiki zangu. Tutafute sehemu tupate hata mbuzi, tupate supu. Yani ni kama tafrija tunaandaa, tutachinja mbuzi, tutakunywa supu, tutakunywa pia bia za kutosha, yani tufurahi. Kaka aliposikia hili jambo alifurahi, akasema mdogo wangu sasa umekuwa. Sasa hayo ndo matumizi ya pesa. Hayo ndiyo matumizi ya pesa. Nakumbuka tuliandaa haya mambo, siku ikafika. Ukweli ni kwamba tangu asubuhi ilikuwa ni kufurahi. Tulikunywa supu, tulikula nyama, tukaanza kukata bia, tulianza kunywa. Hii ni party ilikuwa na watu wengi sana. Yani tuna party kweli. Yani tunafurahi. Yes. Mziki upo hapo, basi watu ni shangwe. Na hizi nimefanya ambapo sina kikomo. Yani kama ni pombe niliweka pombe kweli kweli. Yani mtu unakunywa mpaka unasema ndio. Alafu kamziki kalikuwepo kazuri, alafu pia nyama ziishi. Yani nilifanya hivyo watu wafurahi. Ilikuwa na watu wengi, watu walifurahi sana. Nakumbuka wakati tunaendelea kunywa vinywaji pale, I say, asikwambie mtu, pombe ni kitu cha ajabu sana. Mimi nilikunywa sana siku hii pombe. Kaka yangu alisema kula vitu, pata vitu. Muda uliposogea, nakumbuka simu yangu iliita. Simu yangu iliita. Nikaenda kupokea simu yangu. Nilipopokea simu hii ni yule binti ambaye ni mchumba wa yule bwana ambaye yupo kule gerezani. Alinipigia simu. Akaniambia habari, nikamwambia salama. Naomba nikusumbue. Nikamwambia hamna shida. Uko wapi? Kwanza nimepokea simu huku mimi ndo nimechangamka. Yaani hata kabla hajaniambia chochote, unajua ukishakunywa vitu hivi nimechangamka kweli kweli. Akaniambia niko nyumbani. Najisikia mpweke sana. Yule mtu anazidi kunitesa. Nakosa amani. Natamani hata nijue wapi upo. Nije tu angalau tukae ni refresh kidogo, mawazo kidogo yaondoke. Nikamwambia oo. Nikamwagizia, nikamwambia sasa hapo hapo ulipo natuma taxi inakufuata. Si unajua mimi pia nina hizi taxi na madereva wangu nao wote wapo kwenye party. Basi haikuwa shughuli ngumu hii. Nikamuita kijana mmoja, njoo. Unajua ukishakuwa na pesa bwana, wale wote ulioajiri unaona ni vijana, wakati mimi pia ni kijana. Nikamwambia njoo.
Hebu mfate fulani. Basi mtu huyu akaenda kumfuata yule mrembo. Nikarudi kukaa. Na kweli dakika zimepita chache, basi huyu binti akawa amefika hapa. Nikamwambia njoo kae, njoo kae hapa. Tukakaa karibu. Akaniambia ukweli ninaumia sana, ninateswa sana kwenye mahusiano, yaani kila siku mtu ananiumiza sana. Nikamwambia usipate tabu. Nyama zikaletwa pale, akaanza kula nyama na akaanza kupata kinywaji. Akaanza kupata kinywaji. Lakini yeye alikuwa ananiambia mimi natumia wine, nataka tu nipate wine. Yeye hakuwa anakunywa hizi tunazokunywa sisi, alikuwa anakunywa wine. Basi ilikuwa ni shangwe shangwena, yani ni shangwe kweli kweli. Nakumbuka muda ukazidi kusogea, kakangu akaniambia, naona sasa unapata kinywaji na unapata pia mtu pembeni, hata ukipaliwa anakupiga piga kidogo. Nikamwambia amna, huyu ni shemegi yangu. Akaniambia shemegi yako? Wacha ujinga wewe. Basi kaka yangu akawa anazungumza na mimi. Nakumbuka tukazidi kukaa hapa, tunazidi kupata kinywaji. Nikamwambia hebu niambie. Kwa hiyo namzungumza na huyu sasa binti. Nikamwambia kwa hiyo wewe sasa, kwani mahusiano kwa nini umeyapa kipaumbele? Kwa nini usichukue nafasi kubwa kupambana na shughuli zako? Huyu binti akaniambia wewe acha tu, nimeumizwa kweli kwenye mahusiano. Nikamwambia binti mrembo kama wewe unaumizwa? Yaani mrembo hivyo mtu anakutesa? Huyo mwanaume gani anakutesa hivyo? Wakati huo mimi nimeshaanza kuchangamka, yani pombe zipo kichwani. Huyu binti nakumbuka akatabasamu. I say akitabasamu ni mrembo. Nikamwambia unatabasamu vizuri kweli. Akaniambia asante, asante. Asante Rogers. Nikamwambia unatabasamu vizuri afu unaongea vizuri. Yaani nilijikuta natuzungumza maneno mpaka mwenyewe akawa anashangaa. Lakini asilimia kubwa mazungumzo yetu yalikuwa yamebebwa na tabasamu kwake yeye. Alikuwa ni mtu wa kutabasamu tu kila mara, huku tunazidi kukata vinywaji. Nakumbuka kuna muda ulifika akaniambia nataka kwenda uani. Yes, nataka kwenda uani na naomba nimuonyeshe uani. Basi mimi nikamuelekeza, nikamuonyesha kwa kidole tu uani ni kule, akanyanyuka. Huwezi amini, huyu dada aliposimama, yani aliposimama ndipo nikajikuta kuna kitu kimeniingia, nikaanza kumpenda. Yani ni ghafla. Unajua huyu ni binti ambaye sikuwahi kuwa na hayo mawazo kama kumtamani ama kumuhitaji, kwa sababu bado heshima nilionayo ni na maagizo nilionayo ya yule mpenzi wake kule gerezani. Alisema, mpenzi wangu nataka umsaidie mchumba wangu, lakini usije ukawa naye ukaja kukutana naye kimwili, sihitaji. Kwa hiyo mimi huyu binti aliposimama nikasema wow, kumbe ni mrembo hivi, kumbe ni mtoto mzuri sana. Kwa hiyo nilianza kushawishika. Nitumie lugha ni kuanza kushawishika, yani kuhisi sasa nataka kuwa naye. Kwa hiyo aliponyanyuka akaenda huko, baadaye akarudi. Tuliendelea kupata kinywaji, lakini siku hii nilikuwa nampa sifa nyingi huyu mwanamke. Nilikuwa nampa sifa nyingi sana. Msemaji, mzungumzaji mkuu nilikuwa mimi, nazungumza tu, nazungumza tu. Naye alikuwa ni mtu ananitazama, anafurahi, anacheka. Akaniambia wewe kumbe unaongea hivi? Nikamwambia mimi naongea bwana. Akaniambia unaweza kumtazama mtu ukaona vitu vingi havifahamu, kumbe ni wewe unaongea hivi vitu, na nikakufundisha haya mambo. Nikamwambia sasa ukikutana na mtu mzuri si mrembo, si unajikuta maneno tu yanakutoka. Kwa nini unafikiri waga tunayapangaga basi kwenye daftari? Yanakutoka tu. Na kweli maneno yalikuwa yananitoka hapa, nimechangamka sana. Haikuishia hapo, nikamshika mkono kwa sababu kulikuwa kuna kimziki kinapigwa, basi nikaanza kucheza naye. Watu nao waliofika hapo walikuwa wanacheza na watu wao. Hii ni party. Ilikuwa ni kipati hivi ambacho basi tumekutana hapa, tunafurahi pamoja, tuna enjoy pamoja. Siku ilizidi kuendelea, hii party inazidi kwenda, muda unazidi kusogea na tunazidi kunywa, tunazidi kupata kinywaji. Tunazidi kupata kinywaji.
Haya anatueleza kijana anaitwa Rogers katika mkasa wake. Leo tukiwa tunazidi kuendelea mbele na tukiwa pia tunatamani kujua yale ambayo ndugu yetu, kaka yetu, Tanzania mwenzetu Rogers anashare nasi kupitia hapa Radio Kile FM 87.5. Yes, una nafasi ya kumuona Rogers kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram. Hebu tufuatilie Kile FM TZ, na mimi pia unanipata kwa jina la Kijumbe Brand. Hapo utakutana na picha ya kijana anaitwa Rogers. Hapo chini toa maoni yako, kile ambacho unapaswa kuzungumza kwa Rogers. Rogers anazidi kutueleza ni nini Rogers anasema. Tuzidi kumfuatilia Rogers. Rogers anasema muda ulipozidi kusogea, unajua kinywaji bwana, pombe ni pombe tu, lizidi kuingia kichwani, tukazidi kuchangamka, tulizidi kuchangamka kweli kweli. Basi muda ulipozidi kusogea, unajua kila mtu alianza kutawanyika, na mimi kwa nyakati hizi nipo na huyu binti. Nikwambie nini kama si kukwambia majuto? Nilijuta sana, niliumia kwa kitendo ambacho kimefanyika. Muda ulipozidi kusogea, kwa sababu tulipata kinywaji wote, mimi nilijikuta nimemchukua huyu binti nikaenda naye mpaka sehemu ya kupumzika. Na majira yalipofika ya asubuhi, mimi nilijikuta nipo kitandani, yani nipo pembeni, yupo huyu binti. Unajua nilishtuka sana, nilishtuka kweli. Haraka sana nilianza kufikiria, nilianza kukumbuka kile kiapo ambacho yule mtu aliniambia nisije nikawa karibu na mchumba wake kimahusiano, nisije nikakutana naye kimahusiano mchumba wake. Nikala na kiapo. Hii siku niliumia sana. Hata baada ya kuumia nilimwamsha, nikamwambia wewe, ni nini kimefanyika? Ni kwa nini imekuwa hivi? Huyu binti niliona anatabasamu tena, akanigeukia akaniambia, Rogers, nikwambie nini kama sikukwambia nakupenda sana? Nikamwambia wewe, tangu lini mimi nimekwambia nakupenda? Sikuwahi kukutamkia neno nakupenda. Yaani hatukuwahi kupendana kwa kiwango hiki ambacho leo tupo, mpaka kutufikisha tupo hapa pamoja, tupo faragha. Wewe kwa nini umefanya hivi? Huyu dada akaniambia, Rogers, hivi unajua wewe ni mwanaume ambaye ni mwanaume wa tofauti sana. Nikwambie sasa, yani hakuna siku niliyofurahi kama hii tena. Rogers, siku yangu ilikuwa nzuri sana, nilifurahi sana. Niseme kwa kiwango gani kama sikukwambia nimefurahi sana? Nimefurahi mno. Nakumbuka hatia ilitanda ndani ya moyo wangu. Moyo wangu ulijawa na hatia, ulijawa na huzuni, yani huzuni ilitanda. Niliamka haraka sana kitandani, nikaanza kujiandaa. Akaniambia, Rogers, mbona unaondoka? Si ndo tumepata muda mzuri sasa, ndo tukae, pombe zishaisha kichwani, tuzidi kuenjoy. Akaniambia, ni mwanamke huna akili kabisa wewe. Hivi unafikiri mimi nitajiweka vipi? Akaniambia, kwa nani Rogers? Kwa yule mfungwa. Yule amekamatwa, amefungwa. Wewe unategemea atatoka? Mimi nilikuwa natamani kupata true love. Najua unayo wewe Rogers. Usiende, usiende Rogers, njoo, njoo. Rogers njoo, kuja, kuja Rogers. Mwanamke huyu akanitolea macho, ananiambia njoo. Mimi nimeshajiandaa. Akanishika mkono akaniambia, Rogers, unajua maisha bwana, ukipata nafasi ya kufurahi furahi. Haya, unawahi wapi? Unaenda wapi saizi? Unaenda wapi? Kaa hapa, kaa hapa. Mimi nijikuta nafanywa kama vile toi, yani nakaa tu. Unajua mimi naweza nikasema kama nikukutana na huyu mwanamke nimekutana naye, sikuwahi kuwa ni mtu wa kuwa na mitoko hii ya kuwa na wanawake, kubadilisha wanawake, hapana. Kwa hiyo mwanamke huyu alizichukua akili zangu, Zote zote. Akaniambia kaa hapa. Unaenda wapi Rogers? Unaenda wapi? Mimi natamani kupata muda mrefu kukaa na wewe. Natamani kupata muda mrefu wa kukaa na wewe. Mimi nikamwambia naomba basi nitoke, alafu nitarudi tena. Akaniambia kweli? Nikamwambia ndio, nitarudi tena. Huyo mwanamke akaniambia nakupenda Rogers, nakupenda sana, nakupenda mno. Ndipo nikamwambia asante, ngoja nitoke, nitarudi. Mimi niliondoka, lakini moyo wangu hauna amani. Nilikuwa naumia kwa kile kitendo. Wakati nimeondoka hatua kadhaa, kaka yangu alinipigia simu. Kaka yangu akaniambia, Rogers, I say, wewe ni noma kweli, yani wewe ni balaa. Nikamwambia kwa nini bro? Yani ulikuwa na kifaa? Eh? Ushaamka? Nikamwambia ndio, nipo barabarani naenda kwenye shughuli zangu. Akaniambia Rogers, hapo ndipo ambapo tunapogombana. Yani ulikuwa na mrembo alafu unamwacha mrembo unaondoka, unaenda kupambana pesa za kazi gani? Pesa unazozihangaikia za nini kama huzitumii? Rogers, wewe ni mdogo wangu lakini nakushangaa. Yaani umekurupuka asubuhi ukamwacha mrembo mwenyewe. Wakati ndio ungetakiwa leo hata simu uzime. Hebu niambie. Umeenjoy sana eh? Nikamwambia kaka, hebu naomba tuzungumze mambo mengine. Nina uchungu kwenye moyo wangu. Kakangu akaniambia uchungu kuhusu nini? Nina uchungu, yule mpenzi ni mpenzi wa rafiki yangu kule gerezani, wa yule mtu. Akaniambia wewe ni chizi. Mtu ameshafungwa kifungo cha maisha, wale kwambia anatoka ni nani? Kula bata, kula maisha Rogers. We vipi? Ndipo nilikata simu, lakini moyo wangu haukuwahi kuwa na amani. Nikwambie nini unielewe? Moyo wangu ulipata tabu. Unajua, unaweza ukafanya kitu ukasikia moyo unaumia, yani moyo unapata uchungu. Mimi ndio hali hiyo nilikuwa naisikia. Moyo wangu ulikuwa unaumia sana. Kwa nini nimetenda hiki? Hatia nafsini mwangu, unaisikia hatia kabisa katika moyo wangu. Lakini hata muda ulipozidi kusogea, nilipoenda kwenye shughuli zangu, mwanamke kule alinipigia simu. Akaniambia, Rogers, mbona umefika hata hujaniambia? Uko poa? Nikamwambia niko poa. Nataka nikuandalie chakula kizuri sana. Nikamwambia nije huko. Mwanamke akaniambia, nataka nikuandalie chakula chenye nguvu, chakula kizuri, ukila, yani chakula kitamu kizuri. Nataka nikuandalie uje kula, uje kula. Nikamwambia nije kula kwako. Akaniambia uje kwangu. Nishaondoka tayari, njoo kwangu. Kwa sababu tulikuwa tulipumzikia katika chumba kingine ambacho tulilipia. Kwa hiyo mwanamke huyu sasa alienda kwake na akanipigia simu, anataka mimi nikale kwake usiku wa leo, yani tukapate pamoja dina. Mimi nikamwambia basi sawa, nitajitahidi. Akasema uje, sio ujitahidi, ufike kabisa na kusubiri, na naanza kushughulika kwa ajili yako Rogers. Naomba usiniangushe Rogers. Mwanamke huyu alizidi kupenya kwenye masikio yangu. Napata uchungu, lakini asikwambie mtu. Kwa yeyote anayenisikiliza hapa, mwanamke ana nguvu kubwa ya ushawishi. Mwanamke ana nguvu kubwa. Siku zilipozidi kusogea, niliona ile hatia inaisha. Niliona nipo kwenye haki. Niliona nipo njia sahihi. Nilizidi kuwa na huyu mwanamke. Alizidi kuwa karibu na mimi. Tulizidi kufanya mengi na mengi na mengi na mengi na mengi. Hata nyakati nyingine nalala kwake, nyakati nyingine anakuja huku kwangu. Tumekuwa tukiwa hivi. Yes. Maisha yakazidi kusogea tukiwa pamoja. Ni watu ambao tumependana sana. Ukiniuliza nawaza nini kuhusu kule gerezani, sina wazo tena. Mimi ni kula bata. Bata limefunguka na nilianza kufungulia pombe sasa. Nilianza kuwa ni mtu mnywaji kweli wa pombe. I say, pesa inambadilisha mtu. Haya anatueleza Rogers katika safari ya maisha yake. Mimi nikwambie rafiki yangu, Tunatamani kuja kujua yapi siku ya Jumatatu. Usikose, tutakuja kupata mwendelezo wa mkasa huu wa kijana anaitwa Rogers, tuweze kujua Rogers anatueleza nini. Mimi ni ule nahodha wako, naitwa Kijumbe Brand. Asante sana kwa kufuatilia Kila FM 87.5. Naomba kwa leo nikwamie hapa. Jumatatu usikose.